Majina naitwa Amani Halisi kutoka mkoa wa Arusha. Kikanisa mkoa wa Arusha unaitwa Chemchemi ya Utajiri Udumuo. Leo mkoa wa Arusha pamoja na viongozi wetu wa serikali tumeongozana na mwenyekiti wetu wa kijiji kwa maana ya mtaa wa Nanja pamoja na mzee wetu mzee Muina, mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa wa Arusha, pamoja na waumini kwa maana ya uzao wa kanisa halisi la Mungu Baba katika mkoa wa Arusha. Leo tumefika katika mkoa wa Dar es Salaam. Kikanisa mkoa huu unaitwa Moyo Moja. Ni kwamba mahali hapa ndipo ambapo makao makuu ya kanisa letu. Leo tumekuja kwa wito wa Baba Halisi kwa ajili ya kuja kubarikiwa na yeye. Kwa mujibu wa Ibrania 7:7 anasema ikanushiki mdogo anabarikiwa na mkubwa. Kwa hiyo tumekuja kubarikiwa na Baba Halisi. Lakini la pili, tunamshukuru Muumba kwa ajili ya ukaribisho huo. Leo tumekuja kuondolewa kabisa kwenye ule ufalme wa magonjwa, mauti na mambo mengine mabaya yaliyokuwa yanatutesa. Kwa ibada hii tunashukuru tumeitwa na Baba tuje tutolewe kwenye mahali hapo palipowahi kutusumbua, panapoitwa shida za kila aina. Ninamshukuru Muumba kwa sababu katika ibada hii wote leo tunategemea tutarudi na badiliko kubwa kwa ndani ya mkoa wetu. Tumekuja kama uzao 150, kwa maana ya waumini 150 wakiwa ni baadhi ya wezao. Mimi natoa wito kwa jamii inayotuzunguka mkoa wetu wa Arusha pamoja na maeneo mengine, tunawakaribisha kanisa halisi. Kanisa linafundisha amani kwa wote, upendo usiobagua kwa wote, na ibada ni uzalishaji, na kanisa linafanya kazi na jamii kwa maana ya taifa na viongozi. Ndio maana tumekuja na viongozi wetu wa serikali. Wakazi wa Arusha kiukweli ni wacha Mungu, wanampenda Muumba. Ndio maana tunamshukuru Muumba, tunashirikiana nao vizuri.
Makofi mazuri kwa Baba. Baba halisi, mama halisi, mnara mmoja halisi, uzao halisi wote wa Kaukuu na wale waliotoka vituoni na sisi tuliotoka chemchemi ya utajiri, heri tuliokombolewa. Heri kwa muda nianze Baba na kumshukuru Muumba kutupa kibali, kutuita kwa sauti na kufika hapa Kaukuu Moyo Moja. Tunashukuru sana Baba kwa kibali hicho. Sisi hapa ni nyumbani, tunashukuru tumefika salama. Nimefuatana na mwenyekiti wa serikali za mtaa na mwenyekiti wa baraza la wazee wa Arusha. Nimefuatana na watekeleza sauti wote na uzao wote wa vituo vyote wako hapa. Baba halisi, tumeleta chemchemi ya utajiri udumuo hapa nyumbani.
Na sisi tumepokea,
Na kila kitu kinachopatikana katika mkoa ule tumekileta leo, kimefika nyumbani.
tunashukuru.
Mbele yako hapa Baba ni matunda. Wakati tunakuja kwako Baba, hatujaja mikono mitupu. Tumekuja na matunda leo mazuri. Tumekuja na matunda wakati wa mwezi wa Shebati lango la 12 tulipewa sauti ya kutunza familia ya upande wa kule kwa mama halisi na upande wa kule kwa baba ambako walipitia. Tumeleta matunda hayo Baba kwa utukufu wa Mungu. Tunaomba matunda hayo ayapokee ubora na tebeti moja halisi waliopakwa mafuta kwa safu hiyo. Matunda ya pili Baba, tumeleta zawadi ya baba halisi na zawadi ya mama halisi. Matunda haya tunarudisha sifa zote, heshima na utukufu kwa Muumba, kwa kuwa kila sauti Baba unayotupa kwenye mkoa wetu tumeona inatunenepesha, na leo imetutoa kwenye ufalme wa magonjwa na tumehamia kwenye ufalme wa uzima na uhai. Baba, anarudisha sifa zote na heshima na utukufu kwa uzao wa mkoa ule. Ni watiifu sana, wanapenda sauti, wanampenda baba halisi, wanampenda mama halisi. Kwa hiyo mkoa Baba umepona, una furaha na amani. Wako wengi ambao wamefika sana, safari ijayo watafika kutokana na safu ambazo wanazo kazini wameweza sana kufika, lakini mkoa mzima umefika salama.
Tunarudisha utukufu na heshima kwako Baba.
Imekuwa,
Nashukuru sana. Huu ni uzao na ambao tukushukuru.
Lakini zaidi ya yote, ninachoomba tuendelee kuombea nchi yetu. Ninaamini kwamba mnazungumza masuala ya amani muda mrefu.
imekuwa
Ninaamini kwamba mnaona mambo yanayoendelea kwenye nchi zingine. Hatutamani yatokee hayo katika nchi yetu.
sawa,
Lakini pia tunaendelea uchaguzi mkuu. Ninaomba tushiriki wote pamoja na tuiombee nchi yetu endelee kuwa na amani.
imekuwa.
Lakini Baba Halisi, naomba nikushukuru sana kwa zawadi mlionipa.
Nashukuru sana,
Unajua Mungu anafanya mambo ya ajabu. Nilipokuwa nakuja sasa, nilipokuta mmevaa nyeupe karibia wote na kofia, nikasema mimi kamanda sijakamilika. Kumbe wakati huo Mungu anapanga kwamba nitakamilika vipi. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa kunikamilisha nikawa kamanda katikati yenu. Nitaendelea kushirikiana pamoja na nyinyi katika mambo yote ambayo nataka tushirikiane, tutashirikiana haswa katika kanisa ambalo liko kwenye mtaa wangu wa Nanja. Lakini lingine, Baba Halisi, ninakushukuru sana kwa niaba ya kata ya Moshono.
nashukuru
Ninajua ulifika Moshono, lakini mimi ukiniona, lakini nilikuwepo wakati unakabidhi wazee mashine.
sawa, nashukuru
Tunakushukuru sana, mashine ile inaendelea vizuri, lakini pia imefungwa katika mtaa wangu.
sawa, okay,
Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana Arusha. Karibuni Arusha, tutawapokea kwa moyo mmoja.
nashukuru.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Imekuwa
Heri.
imekuwa
Baba halisi, mama halisi, uzao halisi.
naam,
Baba halisi, unajua mtoto akienda kwa baba hatakiwi kusema sana. Kwani wewe si ndio umenizaa? Nini ambacho sikijui wewe ukijui? Kwa heshima na taadhima, baba halisi, nimefuatana na kundi hili, nami nikiwa kama mwenyekiti wa baraza la wazee watu wenye umri, ni vema nitamke mbele yako, nimesimama leo kwa mara ya pili kuja hapa,
sawa
na ujio wangu nimekuja kazi yangu moja mbili tu, kuomba na kushukuru. Nikushukuru kwa mapokezi yako. Baba yetu ametupokea. Alihitaji apumzike usiku ule, lakini akasema wanangu wanakuja, lazima kawaone. Tunamshukuru sana.
sawa sawa
Na sisi umeona baada ya mapokezi yako, umeona kishanga kilichokuwepo hapa cha furaha, kuruka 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 kuruka, kwa kuwa tumemuona baba halisi na mama halisi.
sawa sawa nashukuru
Sasa pamoja na hayo, kama ilivyotangulia kusema mama kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi.
sawa sawa
Arusha ni chemichemi ya amani na mapendo.
sawa sawa,
Ninakuomba baba halisi, kwa kutumia nafasi hii, mizunguko yako yote tutakuja, nikuombe mwaka huu karibu Arusha,
nashukuru.
kwani nimeangalia maandishi yote hapa, hakuna andiko lolote limekosa namba A ambayo ni Arusha, yote hapa. Kwa maana hiyo mwaka huu baba, tunakuomba zawadi uliotupa tunaitumia vizuri kama alivyosema mama.
Imekuwa sawa,
Tunakuomba, tunakuomba, tunakuomba mwaka huu nakuomba ufike Arusha.
imekuwa
Nilikuahidi, nilitamka kwamba baba, Dar es Salaam kaa upumzike Arusha, kwani kule kuna upepo, kuna mandhari, wanyama wote wako wapi? Viwanda vyote wapi? Na chemchemi ndio inakuwepo pale Arusha. Tafsiri ya chemchemi katika matamko yetu hapa Tanzania wanasema neno kitivo. Si unajua kitivo eh? Ni mahali ambapo hapakauki maji. Kwa hiyo kama hapakauki maji, Arusha ni chemchemi.
Ya kila jambo. Ndio maana wageni wote wanakwenda wapi? Wanateremkia Dar es Salaam, wanakwenda wapi? Wanakwenda kupumzika. Baba, karibu Arusha sana. Nakushukuru sana.
Kwa majina naitwa Tunu Halisi, kwa maana halisi ya Kutoka 19 mstari wa 5, kwa maana ya kufanyika kuwa tunu na kuwekwa juu ya makabila yote. Mimi ni uzao halisi kutoka chemchemi ya utajiri Arusha zamani. Tumekuja nyumbani kwetu hapa Moyo Mmoja Halisi kwa baba yetu Baba Halisi. Tumeleta utajiri udumuo, kwa maana chemchemi ya utajiri udumuo. Chemchemi inatoa takataka, maana halisi ya chemchemi ni toba au utakaso. Tumejifunza leo msamaha wa bure kutoka Isaya 43 mstari wa 25. Muumba ametusamee bure kwa ajili yake mwenyewe, na sisi pia tumejifunza kusamee bure kwa ajili yetu sisi wenyewe. Wito wangu kwa jamii, unapojifunza kwa habari ya msamaha wa bure, unajiponya wewe mwenyewe. Ukisamee unajiponya, hata kama una magonjwa, magonjwa yanaondoka yenyewe kwa utukufu wa Muumba mwenyewe. Kwa maana hiyo tumejifunza msamaha wa bure na tunafundisha pia jamii kusamee, na tunakaribisha sana jamii ije kanisani, kwa sababu hakuna ugonjwa mbaya kama kumbeba yoyote aliyewahi kukukosea au kukukwaza au kukufanyia mabaya ya aina yoyote. Ukimbeba unakuwa umebeba uzito wa kila uliyembeba, unakuwa umekuelemea wewe. Kwa maana hiyo wewe ndio unayekuwa umebeba yale magonjwa ya kila namna yatakuwa yanakufuata. Lakini ukisamee unakuwa mwepesi, utabeba yoyote na we mwenyewe unakuwa umepona, na pia utapona na wengine, wengine pia watapona kupitia wewe, kwa sababu unapomsamea mwingine na yeye pia anakuwa, yani unamfundisha upendo, hata kama hajakuomba msamaha, unamfundisha upendo na yeye pia atakusogelea, atajifunza mengi kupitia wewe. Kwa kweli chemchemi ya utajiri wamepokea kanisa kwa furaha sana, na hata leo tumekuja na viongozi ambao hawako kanisani, lakini ni viongozi wanaotoka Arusha. Kwa mfano mwenyekiti tumekuja naye, mwenyekiti wa baraza la wazee yuko hapa, alafu pia kuna kiongozi mwingine wa serikali pia tumefuatana nao. Wamelipenda kanisa, jamii inapenda kanisa, na bado jamii inazidi kutusogelea kwa sababu sisi tunafundishwa upendo uliopitiliza na ibada ni uzalishaji. Pia tunafundishwa kwa habari ya uzalishaji.
Kwa jina naitwa Nia Njema Halisi. Mimi ni kanisa wa mtekeleza sauti wa mkoa wa Chemchemi ya Utajiri Arusha. Namshukuru sana Muumba kwa kututoa Arusha kutufikisha mpaka hapa jiji la raha, kwa maana ya Dar es Salaam. Tumesafiri salama, sifa na utukufu ni kwa Muumba. Pia napenda kumshukuru Muumba kwa sababu tumekuja kwa ajili ya ibada ambayo imefundishwa lango la leo, kwamba tumetolewa kabisa kwenye ufalme wa magonjwa, kwenye ufalme wa mauti, tumehamia kwenye ufalme wa uhai na uzima wa Muumba. Kwa hiyo namshukuru sana kwa sababu majira zote tulikuwa tunataabika, hatujui mahali pa kuponea, hatujui itakuwaje, kila mmoja anaishi tu atakapoweza, ndo hivyo hivyo. Lakini sasa hivi tumepata chanzo cha sauti ambaye ni Baba Halisi, anatuletea sauti moja kwa moja kutoka kwa Muumba, na sauti hiyo inatuponya, inatufungua, imetupa uzalishaji. Kwa hiyo kila mmoja anafanya kazi kwa maana ya uzalishaji na anapata faida na anaendelea kuzidi na kuongezeka. Na washauri jamii kwamba kila mahali ambapo kuna mambo mazuri wanatakiwa waende wakajifunze, lakini kuogopa sio jibu. Chochote unachokiona ni kizuri unatakiwa ujifunze. Mimi nawakaribisha waje wajifunze kanisa halisi, wamuelewe aliyewaumba, ili hayo mabaya wanayokutana nayo wasikutane nayo tena. Mahali ambapo wanakutana na magumu wasikutane nayo tena, kwa sababu Muumba ni wa wote. Kila mmoja anategemea pumzi, anategemea uhai, anategemea uzima. Kwa hiyo saa utakapokuja kanisa halisi utakutana na yale ambayo unatamani ungeyapata. Muumba yupo kwa ajili yako, atakupa, utabadilika, utafanikiwa, kila kitu utakachokuwa unagusa utafanikiwa.
Kwa majina naitwa Uelewa Halisi. Leo tumeweza kufika hapa Moyo Mmoja Kaukuu kwa wito wa Baba Halisi ambaye ametuagiza kwamba uzao wote wa Chemchemi Halisi tuje kupokea baraka za moja kwa moja za mkoa mzima. Kwa hiyo tunamshukuru Muumba kwa nafasi aliyotupatia uzao na watekeza sauti, tumeweza kuitikia wito na kufika Moyo Mmoja siku ya jana, lakini pia ibada imekuwa leo, tumehudhuria wote pamoja na ibada imekuwa nzuri sana. Tumejifunza mambo mengi sana, ikiwepo ni uponyaji wa kanisa halisi, ambapo sasa ile mateso ya wagonjwa, kuumwa, kuteseka imefutika rasmi, na sasa tunaishi maisha ya Muumba mwenyewe kwamba vitu vizuri ni halisi, lazima tupokee. Kanisa halisi tunafundisha vitu vitatu: amani, upendo, uzalishaji. Kwa hiyo tunawaalika watu wa dini zote, wa dhehebu zote, kwa sababu hapa tunafundisha upendo uliopitiliza, upendo usiobagua kwa wote. Kwa hiyo sisi tunampokea mgeni wa aina yoyote, na atakuja, atapokelewa na watekelezaji, atafundishwa, na atakapozidi kuelewa ataelewa nini maana ya kanisa halisi. Kwa hivyo tunawapenda watu wote, ndio maana tunafanya kila lango ibada alfajiri na mapema. Tunainua taifa, jamii na watu wote ili amani na utulivu viendelee kuwepo. Kwa hiyo tunawaalika watu wote bila ubaguzi wa aina yoyote.
Naitwa mtekeleza sauti Wisdom Halisi, natokea Chemchemi ya Utajiri, wilaya ya Monduli, upendo uliopitiliza. Pekee nimejawa na moyo wa shukurani kwa ajili ya ibada ya lango la leo ambaye Muumba ametupa nguvu ya ukombozi ambayo imetoka kwenye falme na mamlaka za magonjwa. Tunamshukuru Muumba kwa sababu ile nguvu ya ukombozi ambayo Chanzo Halisi amekusudia ndani yetu imerejea kwetu. Jambo lingine namshukuru Muumba kwa ajili ya kutupa Baba Halisi, kwa sababu mambo haya hakuna ambaye angeweza kuota au kufanya jambo lolote lile, na hata kama ungeota hakuna ambaye angeweza kukufafanulia. Lakini tunamshukuru Chanzo Halisi kwa ajili ya mambo mazuri ambayo tumepokea lango la leo. Tumetambua uhalisia wetu kwamba kumbe sisi ni chemchemi ya vitu vizuri kwa wengine. Kwa hiyo leo kwa kweli nimetambua lile somo ambalo Baba Halisi alisema kwamba kuna vitu ambavyo nimebeba vya wengine. Leo ndio na mimi nimepata ufahamu huo zaidi na zaidi. Kwa hiyo namshukuru Muumba kwa yote, sifa, heshima na utukufu ninamrudishia Chanzo Halisi. Imekuwa. Safari tulimwona Chanzo Halisi kwa sababu tulisafiri salama, hatujakutana na bugu za aina yoyote. Hata viongozi ambao tumekutana nao barabarani wamesikia wakichungulia tu, wakiona ile vazi kwanza wanasalimia wao wenyewe tu kwa salamu ya Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunamshukuru Muumba kwa sababu walitambua kwamba hawa hapa wanaenda ibadani. Kwa hiyo kweli ile sura ya Muumba ndani yetu ilionekana kwenye safari yetu. Kwa kweli kupitia ibada ya lango la leo nimepokea vitu vingi sana. Mbali na hapo ni vile ambavyo Baba Halisi au Chanzo Halisi kwa sura ya Baba Halisi ametuvika tabia ya Chanzo Halisi na utayari wa Chanzo Halisi, kwa maana nguvu ya kuchukua tendo moja halisi na itikio la sauti. Kwa hiyo namshukuru Muumba kwa kuwa nimepokea vitu vikubwa kama hivyo, na pia vile vile ile nguvu ya ukombozi, kwa maana nguvu ya uponyaji sasa tunayo kwa uhalisia. Haipo tena kwenye level ya roho, haipo tena kwenye level ya nafsi, haipo tena kwenye level ya mwili, tuko kwenye level ya moyo ya Chanzo Halisi mwenyewe. Imekuwa. Kwa kweli tunamshukuru Muumba kwa sababu huwa siku zote au malango yote ibada hii au sauti hii ambayo Chanzo Halisi analeta kwa ajili yetu ni maisha kwetu, na sio kwa ajili ya kanisa halisi tu, ni ndani ya uumbaji wote na uhalisia wote, ya kwamba kila mmoja wetu yoyote yule aliyopo kanisa halisi, ambaye yupo kanisa halisi, hii sauti inamhusu.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.